Na mtazamaji, imebainika wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja haujaweza kuangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida ama kupunguza gharama ya maisha katika mapendekezo ambayo wameweza kuwasilisha kwenye jopo ambalo litakuwa linaongoza mapatanisho baina ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kulingana na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ameweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza tu kupendekeza kwamba kubuniwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia kuangazia tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, ambapo makamishna wapya watakuwa wanateuliwa. Lakini wengi wa Wakenya wanasema kwamba sasa Azimio la Umoja hawajaweza kuangazia gharama ya maisha, na wakati ambapo waliweza kusababisha watu wengi kuweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja wakiwa wanalalamikia kwamba bei ya bidhaa imepanda, lakini sasa wanapokaa kwenye meza moja hawaangalii maslahi ya Mkenya wa kawaida. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo baadhi ya Wakenya wanasema kwamba ni kama wanaazimio la Umoja wamewasaliti wafuasi wao na kuweza kupeleka tamaa zao waweze kupewa vyeo serikalini. Nipatie maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.